And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Join your hands together, show some love for my brother, Mr. Romantic. Makofi hayatoshi jamani. Hey, wewe.
Love, feeling my love. Approchez pas ma sweet baby love.
Sasa leo twende, geukia huku.
Sexy banana way to the tea. Oh my love, oh my love.
Ehe, twende.
Feeling my love, feeling my love.
Ah, ngoja.
Approchez pas ma sweet baby love.
Ah.
Sexy banana way to the sea. Oh my love, oh my love.
Wewe, twende kushoto.
Executive Debra.
Ah, eh.
Faut pas l'approcher.
Ah, eh.
Laisse-moi.
Basi kafani, mtoto huyu nyimbo hizo hawezi. Anataka hala hala. All right, Mr. Romantic, have your time.
Naomba nisikie hulala. Kwa hiyo una matatizo gani? Naomba nisikie hulala. Mmependeza sana. Ukiwa umekaa na mkaka alafu amegoma kununua maziwa wala juisi, mwambie wewe kaka una matatizo. Wewe kaka unaniaibisha. Okay. So hii ni special kwa ajili ya mama wote duniani. Na actually hii ni barua. Hii ni barua kwa mama ambaye, kwa hii ni barua nimesema barua. Okay. Hii ni barua kwa mama ambaye sikutambua thamani yako. Nimekutukana, nimekudhalilisha na sikujua uwepo wako. You see, nimekujibu nilivyojisikia, lakini katika uhalisia hakuna kiumbe bora zaidi yako, na hata Mungu alijua, ndio maana akaeka pepo chini ya nyayo zako. You see, hii ni barua kwa mama ambaye ananiona mimi si mtoto wake, nafanana na mfuko wa rambo. Hii ni barua kwa mtoto ambaye anateswa na mama wa kambo. You see, hii ni barua kwa mtoto ambaye au kwa mama ambaye anamfanya huyu mtoto katika kila kosa yeye ndio chambo. Mama, dunia ina mafumbo, so kumbuka mimi pia ni mwanao, usitoboe mtumbwi kabla hatujavuka ng'ambo. So hii ni barua kwa mama ambaye amenilea licha ya baba kunikataa. Hii ni barua kwa mama ambaye amenikuta kwa mumewe na amenipenda kama mtoto wake wa kunizaa. Hii ni barua kwa mama ambaye amewakusanya watoto wengi yatima mtaani na kuwaepusha na maisha ya kitaa. Hii ni barua kwa mchumba ambaye amerukaruka na amepata mimba lakini sio ya kwake mchumba, kwa hiyo anataka kuitoa. Kumbuka we mchumba, kuna mgumba ambaye anatamani kuzaa. Hii ni barua kwa mama ambaye hayupo tena duniani. Usimama, uhali gani? Mimi ni mzima sana. Maisha ni magumu na hivyo hivyo tunapambana, tunapigana. Ninachofahamu ni kuwa kulalamikia kila jambo ni kujitia laana. You see, mama umeondoka yungali sijapevuka. Natamani ungeniambia mazuri na mabaya niweze kuyaepuka. Dunia imewehuka. Dunia imewehuka. Ninachotamani ujue ni kwamba hakuna siku ipitayo bila mimi kukukumbuka. Unajua, nasikia habari zako tu, na hata juzi nilizungumza na baba akanielezea kuhusu uzuri wako. Unajua mama, baba ameniambia uzuri wako hauna mithili wala mfano. Uzuri wako ndio umemkamata ukampa kibano. Uzuri wako haukuwa shubiri wala ngozi kwa sindano. Uzuri wako ulikuwa asali, ndio maana mmefanya agano. Uzuri wako ulikuwa taa pindi mlipokuwa gizani. Uzuri wako ulikuwa mfano wa saa ilimpendeza mkononi. Uzuri wako ulikuwa nuru unang'aa ndani ya zake mboni. Uzuri wako yeye ndo akawa wazimu na kichaa kila alipokutazama kwa zake mboni. Unajua, kanaambia uzuri wako ni mithili ya tunda tamu wanakiri, adhimu kwa zake ndimi. Mlipokuwa wawili haikufichika siri, lililoathiri pendo na kwako hakomi. Kama ni marashi basi ulizidi uturi, na kama barabara Jamani, ninapokea hela zote. Nilisahau kutoa tangazo. Napokea hela kama hizi. Kwa hiyo kama una hela yako napokea, sipokei madeni. Tuendelee. So uzuri wako aliniambia ni mithili ya tunda tamu anakiri, adhimu kwa zake ndimi. Ah, koi. Usiponipa na kuua. Ah, unipe wewe uote. Okay. Uzuri wako kanambia ni mithili ya tunda tamu anakiri, adhimu kwa zake ndimi. Mlipokuwa wawili haikufichika siri, liliwaathiri pendo na kwako hakomi. Kama ni marashi basi ulizidi uturi, na kama barabara wewe ulikuwa levo za lami. Uzuri wako ndo ulimpa ujasiri, akakuchumbia na akakuweka ndani. Unajua, kanambia uzuri wako ni mithili ya nyota pindi ziwapo mbinguni, ama ni mithili ya ukuta wenye marumaru za thamani, na kila jina lako alipoliita lilimpa faraja mwake kinywani. Uzuri wako mama sita ni zaidi ya warembo wa peponi. Unajua, kanambia uzuri wako ni mithili ya almasi, haujawahi kufifia na haukuwa na uzuri wa mkakasi, we muda wote umetulia duniani, haukuja kwa mwendo kasi, alikuumba kakupangilia. Unajua, kanambia yumkini ubongo wake ungeweza kukunong'oneza, ungekueleza namna akili yake ulivyoiteka. Mungu alivyokuumba alikuumba kwa rehma, hivyo hivyo ulivyo wewe ulikamilika. Nahofia kuwa nitakuwa na kufuru nikisema natamani angekuongezea walau moja dakika. Unajua, hii ni barua kwa nyote mliokuwa humu. Kuwa mama au kuitwa mama ni jambo la kushukuru na kuheshimu. Unajua hakuna chuki kama hakuna mapenzi. Kwa hiyo kupishana lugha ni kati yetu wanadamu. Ikifikia kipindi una mzazi wako au mlezi wako, isifikie kipindi mmegombana mkashindwa kutoleana salamu. Asante.
Toka. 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 So, umeambatanisha na nyimbo ambayo yani mtoto anataka uzuri wako, uzuri wako, uzuri wako. Huyu akiwa anaongea ni kama unasikiza Radio Tanzania au Radio Maria. Unasikilizaga Radio Maria? Jamani, katika kipindi hiki tunaenda katika wakati ambao tunatakiwa binadamu tusali rozari. Yawezekana kuna mambo yanawasonga binadamu, lakini usikate tamaa. Yaani unahisi anayeongea kule studio ka, yaani yeye mwenyewe anasema mbona kakata tamaa yeye? This
Coming up after the break.
Kipigo ambacho nilipiga uwezo ukasahau. Umewahi kupigwa kofi mpaka ukatamani kula wali na steel wire?
Mimi nacheka tu. Cheka tu. Nacheka tu.